Vipi fans, I hope mko poa. Wakati mwingine, lisaa jingine, tunakutana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo inahusiana na kuweza kuonyesha mishono mizuri, mishono bomba, staili mpya zinazotoka, zinazotrendi, magauni, sketi, jumpsuit, mishono ya kapo, mishono ya watoto, mishono ya wakubwa, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. TZ Fashion leo amekuja na kitu kipya kabisa, kitu amazing, yani kitu cha moto, kitu kinachotrendi sana. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea vitambaa vizuri sana ambao vina trendi, vinapendwa na pia vile vile msisahau mishono ya jumpsuit tutaweza kujionea katika video yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, basi mpendwa wangu, ningependa kukwambia kitu kimoja muhimu sana. Unachotakiwa ni kuweza kubonyeza hayo maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono pambe, mishono ya styling zote, mishono pambe, mishono mizuri, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Vile vile pia kwa wale ambao ni wenyeji, endeleeni. Napenda kuwaambieni kitu kimoja, nashukuru sana kwa kunisupport, kwa kusubscribe channel yangu na pia kuweza kulike na kucomment. Endeleeni kufuatilia kwa mishono mizuri zaidi ambayo inaweza kutoka hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Siku ya leo mpendo wangu, nimesema kwamba tutaweza kujionea aina mbalimbali ya vitambaa vizuri na vitambaa ambavyo vimependwa, styling nzuri za mishono tutaweza kuzidiscuss pamoja hapa na kuweza kujua aina gani ya mishono ambayo imeweza kutrendi sana, aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa wewe na ukapendeza, na jinsi gani unaweza kudesign mwili wako na nguo ambayo utakaokuwa unaivaa. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaweza kujionea mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo na mishono mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo na vitambaa mbalimbali ambavyo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Vile vile mpendwa wetu, na kitu cha muhimu sana nataka kuongea na nyie, kitu ambacho unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuweka alama yako ya comment kwa mshono ambao utakuwa umeupenda, umeufurahia. Weka alama yako ya comment hapo kusema kwamba nimependa aina ya mshono fulani, ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Kwa hiyo pia unaweza kuweka vikopakopa kwa wingi au vimotomoto tu kwa wingi, ili nijue na deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani, ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na niweze kuwaletea. Kama nilivyosema, siku ya leo tutaweza kujionea mishono mbalimbali na pia tutaweza kujionea vitambaa mbalimbali ambavyo nimeweza kukuandalia. Kama aina ya kitambaa hiko ni kitambaa cha maua maua, kwa hiyo unaweza ukamix rangi na ukawa umependeza sana katika vazi hilo hapo. Pia kuna mavazi ya tight kama haya ambayo tunayaona ni very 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 nice one. Ni magauni ya tight na pia ni magauni mazuri kwa wale ambao wanapenda magauni ya tight, kwa wale ambao wanapenda magauni ya kumwaga, magauni ya solo ama magauni ya mwamvuli, yote tunakuwekea hapa. Vile vile pia kuna skirt na blouse kama hivyo ambavyo tunaona ni sketi nzuri nzuri sana ambayo unaweza kuvaa muda na wakati wowote, haitajalisha uko wapi na unaenda sehemu gani, lakini pia unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo. Nimeweza kuandalia aina mbalimbali ya mavazi ya tight na pia nimeweza kuandalia mavazi mazuri sana ya sketi na blouse kama hayo tunayoyaona. Ni mavazi ambayo yanapendwa na ni mavazi ambayo yana trendi sana na ni mavazi mazuri, kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuvaa aina ya vazi kama hilo. Haitajalisha ni mnene, haitajalisha ni mwembamba, haitajalisha ni mrefu au mfupi, bali pia anaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo kama utakuwa umeipenda. Vile vile pia kuna mavazi au kitambaa cha rangi hiyo hapo ambacho kina green pamoja na white ama nyeupe pamoja na kijani. Ni vazi ambalo lina rangi nzuri sana, na pia unaweza kuvaa kwa aina yoyote, unaweza kudesign mshono wowote na ukapendeza sana katika vazi kitambaa cha rangi hiyo hapo ambao kina white and green. Na pia vile vile kuna white and red kama hiyo kwa wale ambao wanapenda short short dresses. Kwa hiyo unaweza kuvaa na ukapendeza hivyo, au ukadesign kitambaa chako hivyo na ukawa umependeza sana. Kwa wale ambao hawapendi mambo mengi, unaweza kuweka black and white kwa mbali na ukawa umependeza sana katika vazi la black and white. Kuna wale ambao hawapendagi mambo mambo mengi mengi sana, wanapendaga tu rangi mbili au moja, na pia unaweza kuvaa design kama hiyo. Jamani, nazungumza na wale madesigner, wale ambao wana design nguo ama wanaovalisha watu. Kwa hiyo hii channel sio channel ya kuipita. Kama hauja subscribe na wewe ni designer, subscribe mara moja ili twende pamoja, tuanze safari yetu pamoja tukiwa tumeshikana mikono, tuone aina mbalimbali za designing nzuri za mishono ili uweze kudesign na uweze kuweka dukani kwako. Basi utakapokuwa una design na unaweka dukani kwako, nina imani kwamba wateja utapata wateja wengi sana, kwa sababu unaweza kudesign ukachukua mshono huu na mshono huu ukaunganisha, ikawa umeweza kutoa kitu kizuri sana. Kwa hiyo hii channel sio channel ya kuipita. Wale ma models ambao wanataka kujua aina mbalimbali ya mishono ambayo inatoka, pia msiache kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi, mishono ya Kiafrika kabisa, maana tunaweka hapa ni mishono ya Kiafrika tu na ambayo tunaweka hapa, ambayo mishono hii Mwafrika yoyote yule anaweza akavaa na akapendeza sana. Haitajalisha kwamba ni short dress ama ni long dress ama ni skirt na blouse ama ni suruali ama ni jeje, ni jumpsuit, mavazi yoyote yale unaweza ukavaa na ukapendeza sana. Mavazi ninayoweka sio lazima uweze kuvaa aina ya vazi fupi, lakini pia kuna mavazi marefu na ni mazuri na yanapendeza sana. Ukichukulia kama mfano wa dress kama hiyo ama gauni kama hilo lipo, design la dress kama hilo ni refu, lina mikono mirefu na ni nzuri sana, na unaweza kuvaa kwa wale ambao hawapendi mishono ya short dress. Na wale ambao wanapendaga mishono ya short dress ama mishono fulani hivi ya kishuashua, unaweza kuvaa aina ya mshono kama huo na ukapendeza na ukatokea mahali kokote kule na ukawa umependeza sana. Vile vile pia mishono ipo mingi sana na ni mishono mizuri sana na inapendeza. Mimi nawapenda sana, natamani niendelee kukaa na nyie, lakini sina la ziada zaidi ya kuambieni sana. Nawapenda sana, endeleeni kusupport channel yetu na tuweze kuangalia pamoja mishono mizuri ambayo inapendeza. Bye bye, nawapenda sana, kwaherini. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi. Bye bye, natakia siku njema.